Naam, kwingineko ni kwamba tume ya huduma kwa walimu nchini TSC imewahakikishia walimu kwamba wataendelea kupokea huduma za matibabu kwa tatizo lolote la kiafya baada ya kuhamishwa kutoka bima ya kampuni ya binafsi hadi bima ya afya ya kijamii ya SHA mwanzoni mwa mwezi wa Disemba. Mwenyekiti wa tume hiyo Jamlek Muturi pamoja na maafisa wa SHA wametembelea hospitali ya rufaa ya kaunti ya Nakuru ambako walikagua utoaji wa huduma kwa walimu chini ya mpango huu mpya ambao pia unajumuisha huduma kwa walimu wanaokabiliwa na changamoto za ulevi. Maafisa wa chama cha walimu KNUT waliohudhuria walibainisha kwamba japo takriban vituo vya afya 9,000 vimeruhusiwa kutoa huduma kwa walimu chini ya mpango mpya huo, TSC na SHA zinapaswa kusajili hospitali zaidi hasa zinazomilikiwa na makanisa na jamii ili kupanua utoaji wa huduma za walimu.
This cover now, it is taking care of 5 dependents. And therefore it means that the teacher, who is the principal person, and the 5 more dependents under him or her. If there are some hospitals that are not yet empaneled, we are going to liaise with the SHA to ensure that all the hospitals are empaneled and our teachers receive the services.
We are ready for these teachers, for the numbers. Of course, we have to increase the number of SHA clerical staff, and of course the clinic officers, doctors who are dealing with these patients. Currently, we have modern equipment. We have a new CT scan, a new lab. So we are expecting the teachers, and we are promising the teachers the best care that they can get as public servants.
When they come here, let them know that, let them have confidence, and there's a place to be. We call upon maybe the commission chair and your team, the client across the country, maybe of other facilities, whereby maybe you have not entered in the agreement, signing of the agreement and so on, like the faith-based facilities, like we understand Kijabe Hospital, Mission Hospital, and others.